Siku 7 baada ya mjumbe wa zamani wa kamati kuu ya Chadema Mchungaji Peter Msigwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa chama hicho Amos Makalla amesema wapo wanasiasa wengine watakaohamia katika chama hicho tawala. Juni 30 mwaka wa 2024, Mchungaji Msigwa ambaye pia ni mwenyekiti wa zamani katika kanda ya Nyasa alijiunga na CCM na kupokelewa katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kilichofanyika katika ikulu ya jiji la Dar es Salaam kilichoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Akihutubia wanachama pamoja na viongozi wa CCM katika mkoa wa Dar es Salaam katika kikao cha ndani kilichofanyika katika jiji hilo, Makalla amewataka wana CCM kujiandaa na bomu jingine, akiwa na maana kuwapokea wageni wengine kutoka katika vyama vya upinzani watakaojiunga na chama hicho tawala. Bado tutapiga bomu mochwari, tutaleta watu wengi, kaeni mkao wa kula, wapo wengi watakaokuja ndani ya CCM, amesema Makalla huku akishangiliwa kwa kupigiwa makofi na wanachama wa chama hicho. Amesema Msigwa alikuwa kigogo mzito ndani ya Chadema akihudumu nafasi mbalimbali za ujumbe wa kamati kuu na wenyekiti wa kanda ya Nyasa inayojumuisha mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Iringa pamoja na Njombe, lakini ameamua kujiunga na CCM. Makalla amesema kuanzia kesho Jumapili Julai 7, makada wapya wa CCM Upendo Peneza pamoja na Mchungaji Msigwa wataonekana jukwani kuelezea sababu za kuhama Chadema. Licha ya kwamba Makalla hajaweka wazi, lakini taarifa za uhakika ambazo wanakuambia baadhi ya wabunge 19 maarufu wa COVID-19 watajiunga na CCM. Pia baadhi ya wabunge hao 19 akiwemo Halima Mdee tayari wamekwisha kuanza maandalizi ya kuweka sawa majimbo ambayo watawania ubunge katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka wa 2025.